Ukiwa una muda naye tena vile vile kero. Yes. Kwa majukumu yake aliyokuwa nayo ya kimaisha ni sahihi kuishi hivyo. Ila ndo changamoto zilizokuja kutoka, sababu swala hapo la upungufu wa makosa hapo kwa mwanamke, mwanamke ndo aloruhusu kumleta mtu mwingine na kuwa mahusiano na mtu mwingine. Mwanamke ndo mwenye shida, sio jamaa.
Wewe ungeruhusu mwanamke wako afanye shughuli awe anatoka? Kwa sababu inawezekana pia, maana kuna tofauti ya mwanamke akiwa ndani na akitoka, ingawa haizuii.
Ndio.
Wazo lako likoje?
Kutoka yani kwenda kwenye
Yani kwenye shughuli, yani unajua, kwa sababu amini usiamini, hao unajua walikutana vipi? iPhone na huyu dada.
Hao nadhani walikutana kwenye mazingira yao ya simu. Kwa story niliyoisikia, kwamba jamaa, kwa sababu jamaa nilikuwa napiga naye story. So alikuwa ni kuna mazingira ya simu ndo alipokutana. Ndo akamzimia jamaa.
Akamzimia jamaa.
Kuna mazingira ya simu ndo alipokutania, kwamba sababu kuna simu ambayo alikuwa anaitumia mwanamke, ananiambia jamaa yeye ndo alimfanyia mchakato akaipata hiyo simu.
Lakini kamuuzia, sio kwamba bure.
Kamuuzia, yes, kamuuzia.
Pale pale akaleta uhandsome na mashati mazuri na ndevu kidogo, anang'aa.
Ndio hiyo mambo nini hivyo, ndevu kidogo, Watu walambalamba lipsi.
Ibra, mbona kama una hasira?
Kwa sababu hasira lazima niwe nayo kwa mbali, sio sana
Una hasira na walamba lipsi.
kutokana kwanza kanaribia mimi kazi yangu. Mimi kitu kilichoniuma ni kunipotezea, sababu kila mtu anafanya kazi kwa malengo. So mimi nilikuwa na malengo yangu, nataka nitimize baadhi ya vitu vyangu. Yes.
Kwa sasa hivi hauna kazi.
Sasa hivi nipo jobless.
Mke wa mtu inatisha kiasi gani?
Mke wa mtu inatisha sana.
Eh?
Mke wa mtu inatisha sana.
Kuna watu wanauliwa kwa sababu ya wake za watu, eh?
Kabisa, kabisa. Tunaona matukio mengi, tunayasikia kwenye mitandao. Inatisha.
Na urahisi wa mke wa mtu ni nini? Mwenye fedha, maana yake hutumii gharama.
Urahisi wa Hivyo, yes.
Alafu hakusumbui, si ndio? Yaani unaweza ukawa una mambo yako huko alafu huku wewe kwake unachukua fedha tu.
Sasa ndo ubaya naye mtu mwenye hela ukiwa naye, mimi nilikuwa naona unabana. Sababu mshikaji naye sio kama alikuwa tu kiwepesi wepesi, anapata hela yake kwa nguvu, lazima usumbuliwe. Unakuwa huna heshima. Hapo uheshimiki kama mwanaume. Mwanamke ndo anakuwa na nguvu sana, tumia hela yake sana kununua.
Sasa unajua bwana, mimi na mimi ndo maana wakati mwingine wanahisi kama vita kubwa sana itakayotokea ni kati ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu kila mmoja ukimkaa na huyo dada, pengine ukimuuliza sababu ni nini, wewe umeniambia unahisi ni upweke, si ndio?
Ndio.
Inawezekana ikawa ni kweli. Sitaki tuipuuze hiyo Ibra, issue ya upweke, sawa?
Ndio.
Yaani kwa maana ya kwamba, lakini pia wakati huo huo kama unavyosema, ili mambo yawe mazuri pale, ili yule mwanamke awe na gari labda, si ndio?
Ndio.
Awe na biashara, kwa sababu hatujui biashara nani alimfungulia.
Ndio.
Inawezekana jamaa mzee ndo kamfungulia.
Ndio.
Na mpaka uweze kumfungulia biashara, maana yake lazima kuwe kuna fedha itumike, si ndio?
Lazima, ndio.
Kwa maana yake kuhangaika lazima kutokee.
Ndio.
Na maisha yetu haya yalivyo, mtoto wa kiume anasoma, mtoto wa kike anasoma, sawa. Mtoto wa kike hawezi akasoma alafu akakaa tu nyumbani.
Ndio.
Ni kwamba ana haki ya kwenda kufanya kazi.
Kabisa.
Sehemu za kazi nimeona kuna matatizo mengi sana. Yaani nimeona sasa wewe unazungumzia huyu jamaa, huyu mwanamke kampata mtu pembeni, lakini sehemu za kazi vile vile wenyewe kwa wenyewe pana matatizo makubwa sana.
Ndio. Kabisa.
Baina ya mke wa mtu labda na mume wa mtu.
Mtu.
Si ndio?
Kabisa.
Mfano mimi nakwambia hapo mshikaji ambaye unatutazama hivi sasa. Mkeo samahani, lakini najua sio ukasema labda ni mtu mbaya na nini kama nakuchonganisha, lakini nakwambia kitu kimoja. Mkeo kazini kwake kuna mtu anamfanya acheke. Unajua anamchekesha, unajua?
Kabisa.
Yaani wenyewe mna maneno yenu ya Kiingereza, he's funny Steve, Steve is funny. Umeelewa? Na inawezekana kuna jokes nyingine mkeo anazitoa kwako, kazitoa kwa nani? Kwa Steve.
Ndio.
Umeelewa bana?
Kabisa.
Lakini amini usiamini, wanawake wanapenda, sijui niseme nitumie neno gani? Wanapenda kucheka, yaani wanapenda, unajua zile?
Ndio.
Wanapenda mtu ambaye ni mcheshi, yani mtu ambaye anachekesha.
Amechangamka.
Amechangamka. Mimi naziona hizo sana, sawa? Na ni kwa sababu nyumbani mara nyingi, sawa? Unakuta wewe ambaye ulimfuatilia huyu jamaa, huyu mwanamke, mwanzoni wewe ulikuwa funny.
Kabisa.
Si ndio? Ulikuwa unatoa jokes na nini kidogo ukacheka. Lakini baada ya kuzoeana wewe zile jokes uzitoi.
Alafu kuna mwamba kule kazini kwao anazitoa zile jokes.
Kabisa.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke anaweza mpaka karudi nyumbani, kuna anaweza kama mmekaa peke yenu yeye akacheka. Sio kwamba anacheka kwa sababu umemchekesha, kakumbuka joke ya Steve.
Jokes.
Samahani natumia neno Steve, sio kwamba kina Steve wabaya. Umeelewa?
Kabisa.
Katoa joke, kakumbuka joke ya Steve kule ofisini. Lakini wakati huo pia, wakati nakwambia maneno haya wewe mwanaume na wewe mwanamke vile vile nakwambia kwamba nyumbani kwako Steve zamani alikuwa anakuchekesha, siku hizi akuchekesha, anamchekesha mtu wa wapi? Wa ofisini. Umeona? Sasa kinachonitisha mimi mara nyingi ni mazoea, Ibra.
Ndio.
Sababu wewe hujaoa bado, eh?
Bado sijaoa.
Una mtu unaishi naye?
Tumetengana.
Mshatengana, mshazinguana.
Yes. Yeah.
Wewe na mwenzio, maana unajua ukiniambia mlitengana maana yake kuna sehemu mlipishana.
Kabisa.
Niambie kidogo kuhusu mazoea, kwa sababu inawezekana pia hata chanzo cha dada yako ambaye unafanya naye, ulikuwa kufanya naye kazi kwake, mpaka anafungua mlango wa kumuingiza jamaa wa iPhone mwenye vindevu na mashati ya kinanii, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni matokeo ya kuzoeana na mtu wako mpaka unamchukulia poa. Sawa, mnachukuliana kawaida, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wewe kwa umri wako unaweza toka nielezea hiyo mazoea.
Mazoea.
Yanafika kipindi yani vile mlivyokuwa mwanzoni, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio nimekupa mfano wa jokes. Kwa mfano huyu mtu umempata yule mwanamke, ulikuwa uko fani unachekesha na nini, alafu ghafla mnazoeana humchekeshi, si ndio?
Hiyo nao pia changamoto. Hiyo nao pia nao changamoto. Na naona ni mara nyingi inakuwa katika vitu kama hivyo. Kwa sababu ukija kuangalia hata kuna maisha ya kawaida, mapenzi yanavyoanza mwanzoni labda Wote tutumiana message asubuhi hivyo mtachekeana hivyo hivyo mtachekeshana.
yanakuwa hot, ya moto.
Baadaye mkishazoeana baada ya muda fulani kila mtu anamuona mwenzie kawaida. Na
Kwani ni makosa watu kuzoeana?
Sio makosa.
Mnafanyaje kuibakisha ikabaki pale?
Ni kuwa wale wale mliokuwa mwanzoni.
Kwa sababu sisi unajua tuna mpango wa wakati tunaenda kwenye, mnajua mkifika tarehe 14 nyinyi mna mambo yenu ya Valentine.
Yeah, kabisa.
Alafu wewe huna mtu sasa hivi Shiba Ahmed. Mambo yenu ya Valentine. Tunatamani sana kukaa na couple na mtu na mwenziwe, alafu kuanza kuyaangalia. Na mimi nataka niangalie sana kwenye eneo la mazoea. Mazoea yanasumbua sana watu. Yaani watu sasa ni kwamba mwanzoni huwa mnaongopa
Kiuhalisia.
Yaani ile kitendo cha unamtumia message ushakula, sijui ule unakuwa sio wewe, ni uongo.
Hivyo,
Kwa sababu ukweli wako wewe hauko vile.
Hauko hivyo.
Si ndio? Kwa hiyo ukirudi kwenye ukweli wako unaacha kufanya vile vitu.
Ndio kabisa. Unaacha kufanya vile vitu sasa. Mara nyingi mimi hichi kitu nimejifunza, kila mmoja mwanzoni anakuwa hamna mtu anakuwa anatoa ukweli 100% moja kwa moja kwamba eti anachokifanya pale anachokwambia pale ni ukweli yeye. Hapana, ila anakuwa ana uwezo wa kukuonyesha vile vitu anavyopenda kuviishi muda huo.
Anaweza kujifunza hii tabia mpya aliyokuanzishia akaishi nayo.
Hii tabia ya
Yeye sio mtu wa hivyo, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa alafu unamwanzishia, umepata mtu mpya, unataka kumimpress, umfurahishe, akuone yani wewe wow wow wow, si ndio?
Ndio.
Unaweza kunata na ile biti, inawezekana kunata na ile biti.
Uwezi, kama ni kitu cha kuigiza lazima urudi tu kwenye kawaida yako. Lazima urudi kwenye kawaida yako.
Eh?
Na ndio hiyo inachosababisha sasa mahusiano mengi hata sasa hivi kuvurugika. Yaani ni mnavyoanza mnakuwa mnaleteana drama, kila mtu anamuigizia mwenzie, ni maigizo. Mimi sio akishua, nitajifanya akishua. Akiniangalia, akiniona posti zangu, akiangalia vitu gani vile, anajua labda ukweli mtu ni wa hivi, lakini kumbe ni maigizo matupu. Yes.
Kwa hiyo lazima utarudi kwenye uhalisia.
Lazima urudi kuna uhalisia. Baada ya hapo sasa ndo ataniona.
Haya, nikiwa mkweli nitampata huyu mwanamke?
Sasa hivi kumpata mtu ukiwa mkweli ngumu sana, kwa sababu ukweli unabidi useme sina hela. Inabidi uzungumze kitu, mambo yote yanayokuhusu wewe.
Kwamba mimi sio bana, mimi sio kukutumia message kila saa.
Hivyo na sasa haiwezekani kwa sababu ukimwambia utamkosa. Yes.
Okay. Okay, tukubali kwamba tukubali zile nyakati za mwanzo, tuenjoy maisha kipindi hicho, alafu tena mambo yavurugike.
Hapana. Hapana. Kama mnapendana.
Kupendana ni nini, bro?
Kupendana, mimi ambacho naamini kupendana ni kuheshimiana. Yaani mimi nikimpenda mwanamke wangu nitamheshimu. Kuna vitu ambavyo lazima, kuna tabia nitazijua, hizi anapenda, hizi hapendi. Kwa hiyo nitahakikisha vile vitu ambavyo havipendi nisivifanye. Japokuwa sitaweza kujizuia kufanya makosa, lakini na hata ikitokea nimefanya kosa nitahakikisha nakuwa sawa kunisamehe lile kosa nililolifanya. Umeona? Ile inasaidia sana ni kumfanya mpenzi wako kuwa rafiki, yes, kuheshimiana.
Kuheshimiana.
Unamfanya anakuwa rafiki, mnaweza mkazungumza vyovyote, yani vile inawafanya mnakuwa mna bondi kubwa nzuri. Lakini mkishaanza kuwa heshima hakuna.
Unatengenezaje bondi na mtu ambaye mmemjuana naye siku tatu nne tu? Kwa sababu kwa nini wewe unarudi kwenye hali yako ya kawaida? Kwa sababu na yeye pia hakuwa kwenye hali yake ya kawaida.
Ya kawaida.
Kwa hiyo hapa issue ni uongo.
Issue ni uongo.
Tunakutana waongo.
Waongo wote. Ukweli huo unakuja kukutana huko mbele ndio unakuja kugundua.
Tunaweza kuishi nao uongo?
Uongo sasa ubaya wake pia Una muda.
Una muda. Unaisha. Tunaweza kuishi kwamba bado tushagunduana sisi ni waongo lakini ndio tuko pamoja.
Hiyo ipo. Mimi nishawahi kuishi au maisha kwa mwanamke mmoja, tulikutana mtandaoni. Kwa hiyo ananiektia na mimi namuektia.
Mmekutana waigizaji.
Wote waigizaji, tukabadilishana namba, tukamiti, lakini namuona kabisa yeye mtu wa drama na mimi mtu wa drama. Yaani kuna design tukiongea, vile mwanzoni huwezi jua sababu yeye kuna kitu anakuletea unakiona na ndio design ya mtu unayemtaka. Na yeye anafanya vile vitu vya wewe uvione vitu vya mtu unayemtaka. Kwa hata kama ni atakuwa msafi clear, mtakavyokuwa mnakutana mdote.
Ya kwako ilibadilika muda gani? Ilivunjika lini?
Yaani kwa
Mtu kurudi kwenye uhalisia.
Mimi sikuchukua hata muda, mimi sipotezagi muda. Tukishakuwa tumezoeana, tumeshakuwa karibu ile na uwezo wa kukaa na wewe, basi kuna vitu tu utavijua. Ndio hata yeye mwenyewe ataanza kusema, "Yaani wewe ni muongo sana." Kuna vitu zitakuwa naviona, naishi sasa kuna uhalisia wangu. Tofauti na zile mwanzoni text ni kujifanya vitu fulani fulani, lazima nitavishindwa kwa sababu sio tabia yangu.
Kwa sababu mimi nimeona pia kuna namna mnapokuwa wapya mwenzio hawezi kujamba mbele yako.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Akitaka kujamba anatoka au anapiga.
Anatoka,
Na akipiga Yusufu utasikia.
Utasikia.
Kwa anatoka anaenda hivi. Lakini wenyewe wanasema mtu akianza kujamba mbele yako maana yake mmeanza kupendana.
Hapo mnakuwa mmeshazoeana.
Sasa ile ni ukweli lakini Ina maana ile mlioanza ni uongo.
ni ukweli. Ile sasa ndo uongo sababu unakuwa uwezi kujiachia, unamuigizia, lakini baadaye ukishakuwa umemmezoeana sasa unaweza ukafanya chochote, unaweza ukajamba, unaweza ukafanya hivi.
Kuna mtu pia unajua akiwa na mwenzie haendi chooni.
Yani Haja kubwa tu akiwa na mwenzie.
haja kubwa. Hasa wasichana.
Okay.
Wasichana haendi haja kubwa. Anyway, Ibra, bana pole sana kwa kupoteza kazi.
Okay.
Na pia pole kwa sababu walikuweka kwenye mazingira ya unaiona dhambi, si ndio?
Hivyo.
Yaani unauona nini wanasema? Usaliti unauona kwa mtu ambaye unatamani umwambie mume, lakini pia huwezi kwa sababu it is none of your business.
Kabisa.
Lakini hiyo none of your business imekupelekea mpaka ukapoteza nini?
Kazi.
Kazi. Una handle ya, una account za social media?
Yes, na account za social media.
Inaitwaje?
Ya TikTok natumia kama Mswati.
Kama Mswati.
Yes.
Mswati.
Mswati.
Mswati tu.
Mswati afu mbele kuna alama ya kopa hivi kama limepasuka.
Mtu wa mapenzi afu ya broken heart. Yani Kisa yule mwanamke yani.
Broken heart ile, yes. Kisa mwanamke wangu amesababishia hiyo.
Umemweka yani mpaka ina maana hujamsahau manake.
Yupo Ni kimtindo kwa sababu ni mzazi mwenzangu.
Kimtindo. Na unampenda.
Nampenda.
Hii
Nampenda mwanamke wangu.
Yeye ndo kazingua.
Yeye ndo alizingua.
Yeye ndo kataka kutoka.
Yeye ndo kataka kutoka.
Ina maana sasa hivi akikwambia rudi, mrudiane, unarudi mbio.
Sasa changamoto nililojifunza, hata nikirudi kuna changamoto zitasababisha tuweze kugombana, kwa sababu kuna vitu nimejifunza. Ili uweze kukaa vizuri kwenye mahusiano lazima uwe na kipato, yani uwe na shughuli ambayo inakupa kipato. Yani lazima uwe na mwanamke ni kama bustani, kuna vitu yani anapenda kuhudumiwa. Kwa sasa uwezo ukawa na mwanamke anasikiliza.
Kwa sasa hivi huna hela.
Sasa hivi mimi sina hela na
Hata akitaka kurudi issue.
Issue, nafikiri hata kama akirudi kuna vitu anavitaka sasa hivi.
Unaishi na nani sasa?
Sasa hivi nipo tu mwenyewe na brother.
Na brother yako, geto kwake.
Geto kwake, yes.
Kwa hiyo pale manake yeye brother yako ana mke au?
Yuko mwenyewe.
Yuko mwenyewe.
Yaani mtu wa kusafiri safiri, anaendesha malori.
Kwa hiyo yeye ndo akiacha mpunga wewe ndo unapika nini mnakula?
Ndio hivyo, Na mimi nikifanya Ni brother yangu kabisa.
Na brother yako kabisa? Anakupenda mwenyewe.
Hivyo.
Mfollow Mswati, kopa lililovunjika. Mswati, kopa limepasuka.
Mtafute, mfollow mshikaji wetu fundi, kama una kazi mpe ya masuala ya umeme, si ndio bana?
Kabisa.
Anayaogopa mapenzi kwa sababu anasema bila ya hela yule mwanamke watagombana, wala sio uongo. Hizi nyumba usizione zina kicheko kwa sababu ugali upo, kukiwa hamna ugali hamna kicheko pale, si ndio?
Kabisa.
Ibra, nakushukuru sana mdogo wangu kwa kurequest.
Asante sana.